Aya. Ehe. Ehe. Leo uzalendo kwanza.
Uzalendo kwanza.
Aya.
Unajua leo sisi tuna jambo letu, alafu jambo lilokuwa uwanjani la Mama Samia Suluhu
Ehe. Eh.
Suluhu Hassan
Hassan analisapoti.
Ehe. Ehe.
Sasa nimekutana na bosi mchezaji alinifuata kwa bosi wangu wa Tenga Motors pale.
Ehe.
Kanipigia, uko wapi Mzaramo? Mimi nataka leo twende pamoja uwanjani. Uzalendo, mimi nimechoka. Kila siku nyinyi tu na hao wengine vipi?
Ehe.
Mimi nataka ni support moyo wangu kwatu, nikuoneni nijifunze kutoka kwenu nyinyi wawili. Haiwezekani mie niwe nakaa nyumbani. Mie leo ile hamasa ya mama wanayopewa, mie nataka pia timu yangu inafanya, na mie ndo mshabiki namba moja Azam. Hamna mtu asojua. Shabiki namba moja ni bosi mchezaji.
mchezaji.
Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mimi nataka hizi kapula mama. Nimeona siku zile mama katoa ndege, watu wameenda kwenye fainali, Yanga wamecheza. Sasa nafikiria
Nakwambiaje?
Ehe.
Nakwambiaje? Siwezi nikakaa nyumbani hali ya kuwa mama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa hamasa, anataka nchi yetu isonge mbele, tufanikiwe katika kila idara, anataka vijana wapate ajira, anataka nchi yetu itangazike ili watu watalii waje, nchi yetu tupate neema. Siwezi kukaa nyumbani, ndio maana naenda kusupport Simba Sports Club na nitasupport Young Africans kwa sababu ni uzalendo, ni swala la kitaifa. Na mimi msimu ujao najifunza kutoka kwa hawa. Msimu ujao Azam FC hao tunapanda ndege tena, tunapewa ndege na mama. Mimi nakasitia mbele, natia na kishoka hivi, naenda naangalia mwanzo mwisho niko nje.
na dirisha liko wazi.
Dirisha liko wazi ile.
Bwana kocha mchezaji pamoja na Mzaramo pamoja uzalendo.
Kocha mchezaji. Simba, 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 Tanzania, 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 Yanga, Yanga, Tanzania, Tanzania.
Tunakwenda leo
Niambie Mzaramo.
tunakwenda leo kubadilisha.
Mzaramo anasemaje? Mzaramo anasemaje?
Mimi nasema leo Dikupatile Odina muombezi, litakalomfika hakuna wa kumwombea.
Mzaramo.
Tumechoka kuitwa mwaka robo. Tunataka tubadilike ili jina tulifute. Atakayebakia mwaka robo basi hiari yake. Simba kukusanya hizi pointi za kafu hatujaanza jana. Ndio maana leo hii wenzetu kila wakati wanajiambia wenyewe, sisi tuko nafasi ya tatu, tuko kwa kucheza shirikisho moja. Hii sisi tumeanzia mbali mbali, tumeanza. Wewe unakumbuka tokea enzi ile tunaenda Al Ahly, mimi ananipiga 5, naenda Kongo napigwa 5, mimi machozi yalinitoka, nikaona kweli namna hii tutapasua, lakini mwisho wa siku tukapasua. Na ukimwangalia alotupiga 5 sio AS Vita huyu wa sasa hivi anayogudema tuliovunja mwiko wake tumempoteza. AS Vita hiyo iko vizuri.
Kina ngoma ile.
Golini unamkuta nani? Golini unamkuta nani?
Matamu.
Lukongo, kulia Djuma Shabani, kushoto Ng'onda Fred Muzinga, namba 4 Makukwe Kupe, sentafu yeni Kibanga la Luto.
Aya.
Namba 6 Nixon Munganga, Tonombe anasubiri kwenye mbao. Namba 7 Tuisila Kisinda, huyu alokuwa swala mzee. Namba 8 Michael Wang, mtaalamu wa pasi za mwisho.
Ehe.
Namba 9 alikuwa anacheza John Makusu Bundele. Namba 10 Fabrice Luamba Ngoma ya Mberekete.
Mundele. Ngoma.
11 Kasengo Kazadi. Hatari hiyo, kila msimu lazima waingie kwenye robo finali, kila msimu. Sio hii ilokufa sasa hivi. Kwa hiyo tumeanza kukusanya pointi zetu mbali hadi sasa hivi. Ndio maana ukaona na ndugu zetu Yanga wameiga uwekezaji wa Mo Dewji, ndio uliofanya matunda haya toka amewekeza.